Kwamba watu wanaishi na matumaini ambayo yapo. Kofia ya mchungaji ama kofia ya Mheshimiwa Peter Msigwa kama mchungaji na kama mwanasiasa, hizi huwa huoni zinakinzana?
Hili swali nimeulizwa sana na ndio maana sasa hapa najaribu kuweka sawa. Mimi kama mchungaji sipaswi kutoa matumaini hewa, kuambia watu kwamba mambo yataenda tu madamu wewe umekuja kanisani. Huo ni uongo, wala sio neno la Mungu. Lakini vile vile mimi kama mwanasiasa sipaswi kutoa ahadi ambazo hazipo. Natakiwa nionyeshe awareness kwamba kuna tatizo hili. Kwa mfano lazima niulize na naiuliza kwa mfano serikali kwamba hivi pamoja na tuna ziwa Tanganyika ambao tunamiliki asilimia 46, tuna ziwa Victoria tunalimiliki asilimia 51, tuna ziwa Nyasa sijui idadi yake, tuna ziwa Rukwa, tuna kila mahali, tuna bahari hii hapa. Kwani tuwe tuna import samaki? Nikimuuliza waziri wa uvuvi jana wanajadili hapa, why should we import samaki? Tuna maeneo mazuri ya kulima mpunga, Kagera huko, Morogoro huko. Ukimuuliza waziri wa kilimo, kwa nini tuwe tuna import sukari? Haya lazima tuulizane, tujibizane. Naweza nikauliza on and on and on. Tuna maeneo mazuri ya kulima ngano kule Hanang, kule kuna mashamba makubwa ya ngano. Leo tuna import ngano kutoka Saudi Arabia na Ukraine na Russia. Why? Au vitu vyote haya mambo lazima tuhoji, tujadiliane tunapo dialogue. Lakini nikija na huku mtu anayekudanganya kwamba eti ukienda tu ufunue kitabu cha Yohana useme Bwana ni Bwana, kuna mahela yanakuja, hiyo nakudanganya. Kwa sababu Waisraeli na wenyewe tunaowaamini, wanaomwabudu Mungu wanaomba Mungu, lakini wanafanya kazi kwa akili. Ndio waliogundua drip system, kwa sababu maji yalikuwa ni kidogo, wakasema tukilima ovyo hatutapata mazao, wanauza matunda duniani. Sisi tuna maji yako kila mahali, lakini hatuuzi matunda huko. There must be a problem.
Natamani tubaki kwenye hiyo kofia ya siasa ambapo umezungumza, Farhan amekuuliza swali zuri sana kwamba unatenganisha vipi, ukasema kwamba kwenye siasa hatupaswi pia kuwapa matumaini ambayo si sahihi ama matumaini ambayo ni hewa.
Sawa sawa. Hewa.
2020 ninavyojua wapiga kura hawampi mtu ridhaa ya kuongoza kipindi kingine kama tu hakufanya yale ambayo aliahidi kwa 100%. Kutochukua nafasi ya kuongoza jimbo la Iringa mjini kwa miaka 5 kutoka mwaka 2020, huamini kwamba pengine kulikuwa na matumaini hewa uliowapa Wanairinga wakaona kwamba ni nafasi ya kumpa mtu mwingine?
Ya, hilo nadhani kila mtu anajua kwamba uchaguzi wa 2020 haukuweko. Na niko very confident kwamba mimi sikushindwa uchaguzi, ila the rest is history, wote wanajua kulikuwa hakuna uchaguzi mwaka 2020. Kwa hiyo hiyo ni topic pana, labda tukipata mjadala wake.
Natarajia kurudi tena kwenye siasa, kurudi tena jimboni.
Of course natarajia kurudi kwa nguvu sana.
Wanairinga wanakuhitaji.
Na tunaongelea vyeo viwili, kuwa mchungaji ni kugumu kama ambavyo unasema masuala ya dini na imani, lakini kuwa mbunge vile vile ni ngumu, kuwa mwanasiasa ni ngumu. Hizi how do you, unakuwaje wewe kuwa sehemu ya mabadiliko? Kwa sababu kuzungumza ni jambo jingine, lakini kufanya kuwa sehemu ya kuleta mabadiliko vile vile ni kitu kingine. Wewe kwa nafasi yako unafanyaje kwamba haya matatizo ambayo tunayazungumza sasa hivi, umezungumzia swala la samaki, umezungumzia swala la sukari, unakuwaje sehemu, Mheshimiwa Peter Msigwa?
Ya, unajua Mungu ametuumba tofauti tofauti. Ya, kuna vitu ambavyo mimi naviweza, wewe huviwezi, kuna vitu wewe unaweza, mimi siwezi. Ni kama magari, kuna mengine na shock absorber zenye nguvu, vingine V-Hiace, nyingine V8. Kwa hiyo kila mtu akimbie kwenye lane yake. Kuna watu wengine wanaweza wakacheza miguu yote, wengine ni left handed, wengine right handed, wengine wanaweza kafikiri simultaneously. Kwa hiyo Mungu ametuumba tofauti. Sasa cha msingi ni kwamba ukae pale ambapo Mungu mimi naona naweza yote.
Amekuwa.
I can do both. Na naweka influence maeneo na nasema yote. Na kwangu mimi sioni kama ni vitu viwili tofauti, naona ni kitu hiki kimoja tu, as long as una abide kwenye principle, kwa sababu mwisho wa siku it's all about people, ni juu ya watu, ni kushughulika na watu, ni kuwafanya watu wawe bora zaidi, kuwafanya watu, kuifanya Tanzania iwe bora zaidi.
Kimoja.
Hilo ndio la msingi zaidi. Yeah.
Mimi natamani tubaki kwenye sehemu ya kuwa mwananchi wa kawaida, kipindi ambacho mbunge wa sasa hivi ambaye anaongoza jimbo ambalo wewe unaishi na naamini
Okay.
Sabatavana.
unaishi kwenye ule msemo mkataa kwao mtumwa, hutaki kuondoka Iringa kabisa, uko pale unapapenda.
Nakupenda sana Iringa, napenda Iringa. Yeah.
Hali ya jimbo kimaendeleo, kwa taswira yako na maono yako sasa hivi unaionaje?
Nisingetamani sana kumzungumzia yeye in person, lakini nachoweza kusema naamini nyakati zetu standard ya Iringa tulikuwa tumeipandisha sana. Kimataifa, kitaifa. Ilikuwa bungeni ukisikia mbunge wa jimbo la Iringa mjini anazungumza, walikuwa wanajua Iringa inazungumza. Kwa hiyo kwa mtazamo wangu ni kwamba Iringa imepoa kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo Iringa ilikuwa kienda sasa hivi mji ni mchafu, ule usafi ule umeshuka. Iringa ina vionjo vyake, ina historia yake.
Nguvu yako ya kisiasa unaitumia vipi kubadilisha hiyo mandhari?
Mimi nguvu yangu ya kisiasa iko vizuri na nimekuwa nikishirikiana kwanza yuko madarakani, whether ilikuwa whether hakushinda kihalali au alishinda, lakini yuko madarakani. Naheshimu kwamba ndio kiongozi aliopo pale, yuko illegally, lakini najua wabunge wengi wako illegally lakini not legitimately. Yani wako kisheria, hawako kwa mtazamo wangu. Kwa hiyo lakini naheshimu kwa sababu wapo kisheria, lakini yale ya msingi ya kuleta mabadiliko tunashirikiana na watu wote. Na labda nitumie tu kwa sauti ya Mheshimiwa Tulia kwamba pita Iringa mjini, tembea kwa watu kawasikilize, watu wanasemaje kuhusu Iringa mjini, unaweza kupata picha.
Sawa. Kuna nadharia ile ya kiongozi bila kuwa na title, a leader with no title.
Yeah.
Wewe sasa hivi unaishiriki vipi kwenye maendeleo ya Iringa bila hata ya kuwa kwamba sio mbunge tena? Unashiriki vipi?
Na mimi ni muumini wa kuwa kiongozi ambaye huna title. Leadership has nothing to do na title. Leadership ni influence. Kwa mimi nashiriki katika maeneo mengi sana. Na ndio hata wakati mwingine hata masuala yanayohusiana na masuala ya kiserikali, hata serikali yenyewe, viongozi wa kiserikali, watu mbalimbali huwa wananialika. Mliona kwa mfano alikuja makamu wa rais, kulikuwa na masuala ya mazingira. Mimi sina title yote. I was there. Na mambo mengi kama hayo huwa yanajitokeza yanayohusiana na masuala ya maendeleo, ya kuleta maendeleo. Bila title mimi nadhani ni uongozi mzuri zaidi bila title kuliko kusubiri title. Kwa hiyo influence yangu mimi sija lose, na ninaamini uongozi unapaswa uwe hivyo, sio kwamba na wengi wetu waliopoteza ubunge au wamepoteza ukuu wa mikoa au ukuu wa wilaya, wengi wamepotea kwa sababu walijulikana kwa sababu ya title badala ya influence.
Mchungaji, juzi kati hapa kama mwezi mmoja nyuma, najua mimi nimeishi Iringa kusoma na kuishi pia. Ulikuwa ukitoka Windini unaposhikia barabara kwenda stendi ya zamani ya mkoa, walikuwa machinga wengi sana pale wamepanga, wanauza biashara zao, nyanya huku seremala na vitu kama hivyo, na hata pale stendi ya zamani. Lakini ilitokea ile taarifa kwamba wametakiwa kuondoka
Wamehamishiwa kule Mlandege makaburini pale.
na walionekana wameingia makaburini. Ulikuwa mbunge wa Iringa kwa miaka 10.
Yes.
Sasa ni sahihi walipoondolewa pale, na wewe kama ungekuwa mbunge kwa hivi sasa kwenye nafasi ya Jesca, nini ambacho ungekifanya, ama wewe unaona ni jambo sahihi ambalo wamefanya manispaa?
Kwanza nilivyokuwa mbunge, wale wa machinga kwenda pale katikati ya mji, mimi ndo nilisababisha wawepo. Isipokuwa bahati mbaya wakati ule waliokuweko kwenye mamlaka waliimplement vibaya maoni niliyokuwa nimeyatoa mimi, kwa sababu kulikuwa hakuna sehemu za kufanya machinga biashara. Na mimi nilivyokuwa bungeni niliondoa shilingi kwa sababu nilikuwa nanyanyaswa kutaka machinga watengewe maeneo. Serikali kweli ilipitisha utaratibu wa kwamba kila manispaa na maeneo mbalimbali watengewe sehemu za katikati ya mji kufanya biashara. Mimi nilitoa mifano kwa sababu nimetembea duniani sehemu nyingi kwamba kuanzia Ijumaa, Jumamosi na Jumapili barabara ziwe zinafungwa kwa ajili ya hao watu wafanye biashara zao. Waligoma, walinipiga mabomu, nikafungwa na wamachinga 100. Lakini baadaye kesi tukaja tukafanya tukashinda. Sasa walipoona mimi napata umaarufu, wao wakaamua waweke mjini siku zote. Sasa walipoweka siku zote ndio shida ikafanya ikaanza, watu wakaendelea kujaa, wakaendelea kujaa.
Ikaanza
Hawakutaka kufuata proposal ambayo nilikuwa nimewapa kwamba hata kule Brazil kuna viwanja vya mpira vinakuwaga havipo kwa sababu watu ni wengi, inabidi wafunge barabara watoto wacheze nini siku za weekends na maeneo mengi duniani kote kuna sehemu ambao wanafunga barabara, hawakuimplement.
mpira.
Kilichotokea baada ya sisi kufanya nini? Kuondoka sasa, wamachinga wakaendelea kuwa wengi, wakaendelea kuwa wengi, baadaye ikawa sasa ni kero. Sasa kosa ambalo mimi nadhani mbunge hakufanya vizuri wakati Wanawaondoa sasa hivi, kwanza lipaswa hakikishe wanawapeleka wapi, kwa sababu wamewaondoa watu wanawapeleka sehemu ambapo mwanzoni kuna makaburi, ambapo maeneo ambayo wanawapeleka hapo kuna makaburi. Tulikuwa tumewaambia makaburi haya tuombe kibali kwa waziri kama sheria inavyotaka, tuyahamishe makaburi. Wanahamisha, wakasema makaburi haya haiwezekani, wakabisha
Kwani alioondoa ni wabunge?
Ni manispaa
manispaa.
Manispaa. Okay.
Sawa. Anauliza ningekuwa mbunge ningefanyaje?
Okay, sawa.
kwa yeye mbunge
Ningekuwa kama mbunge ningesemaje? Kwanza itakiwa yawepo matayarisho. Mahali walipohamishiwa hakuna vyoo, kuna makaburi hayajaondolewa, wakaanza kupanga nguo zingine kwenye makaburi, baadaye wakaanza kupigwa na mapolisi watoe, wanapangarua, lakini eneo lile lote walilopanga ni makaburi. Kwa hiyo hoja yangu ni kwamba itakiwa kwanza kabla hawajaondoka wale watu waandaliwe sehemu zao. Vyoo, kuna soko zuri tunalo pale Mlandege, lilijengwa na kapasiti ya vyoo vyake. Wanalazimisha watu zaidi ya 2000 wao wanatumia vyoo vya soko lililopo ambalo kuna uhatarishi wa magonjwa na watu wamekuwa ni wengi. Kwa hiyo baada ya kuwatoa pale hawakufanya maandalizi. Kwa hiyo ukiniuliza mimi ningefanyaje, kwanza ningeshauriana na mamlaka kwamba tufanye maandalizi ya kutosha, kwa sababu hawa ni watu wanahitaji wawe treated na heshima kubwa, wahamishiwe sehemu inayostahili vizuri. Sasa kwa bahati mbaya mambo ya kufanyika, kukatokea chaos. Hata hapo wanapopanga mitumba, hata hapo wanapopanga nyanya, bado ni makaburi, wameweka ka fence ambayo bado mimi naamini kwamba pale yale makaburi bado yanatakiwa yaondoleshwe na shughuli za kibinadamu ziendelee. Hatuwezi kutawaliwa na waliokufa. Waliokufa waheshimiwe, lakini we cannot be ruled by the dead. Yani Mungu ni Mungu wa walio hai. Makaburi yaheshimiwe, wale waondolewe kwa heshima kubwa, wakahifadhiwe kwa heshima kubwa, lakini dunia ni ya watu walio hai.
walio hai.
Duniani kote wanahamisha hizi barabara zote zimeondolewa, makaburi yamehamishwa ili watu waishi.
Okay.
Kwa kusema hivyo sio kwamba nadharau marehemu.
Na kumekuwa na perspective, watu wamekuwa na mtazamo tofauti, kwa sababu mimi nimeishi kwenye kipindi chako cha kwanza mwishoni na awamu yako ya pili, na wakati Mheshimiwa Jesca Msambatavangu amekuwa mbunge, nilipata kwenda kama mara mbili tatu. Kumekuwa na mitazamo tofauti. Wengine wanasema Iringa ya Msigwa ilikuwa mabomu, fujo nyingi, lakini Iringa ya Jesca imeonekana na utulivu mkubwa sana. Hii kauli mheshimiwa unaichukuliaje ama wewe unaitathmini vipi wanaposema Msigwa kipindi chake kulikuwa na songo mbingo nyingi, na zililetwa na nini? Na unafikiri kwa nini zilikuwepo na kwa nini sasa zipo?
Nadhani ni ngumu sana kujiona ukiwa katikati ya flame kwenye picha. Nadhani mwamuzi wanao wananchi, wao wanaona nani ana lipi bora kati ya mimi na, ni ngumu sana. Kuna msemo mmoja wanasema, nimesahau msemo mmoja hivi, lakini ukiwa ndani ya kiwanja huwezi kujua namna unachezaje. Wananchi ndio wanacheza. Mimi ningewaachia wananchi wenyewe waone wanaona vipi Msigwa na wanaona ipi.
Kwa nini kulikuwa kipindi chako road patrol nyingi?
Mimi road patrol nyingi nilikuwa natetea haki za watu. Unapokuwa unatetea, unapokuwa msemaji wa dhaifu lazima upate songo mbingo. Unapokuwa voice ya wasio na voice lazima upate songo mbingo. Ukiona haupati songo mbingo maana yake hauna influence. Kwa mtazamo wangu huna influence kwa sababu mtu anapoonewa anasema huyu asionewe, lazima unayemtetea wewe nani? Kwa hiyo hiyo ni mitazamo tofauti. Kwa hiyo mimi nimeapa kuwa sauti ya wasio na sauti, kuwa strength ya weak. Kwa hiyo unapokuwa ukienda kwenye maeneo hayo lazima utapata songo mbingo. Sasa it's up to people kuamua kwamba hii ni sahihi au sio sahihi.
Au sio sahihi? Hali ya kisiasa kwa mtazamo wako na nafasi yako pia kama kiongozi wa kisiasa unaitazama vipi?
Kwa kanda yangu au
Kanda, lakini kwa Tanzania kwa mapana yake pia.
kwenye kanda yangu nadhani nafanya kazi vizuri sana kama mwenyekiti wa kanda. Nimekuwa na ziara ya kanda yangu na majimbo 31 na nina mikoa mitano, yani Iringa, Mbeya, Njombe,
Kwa
Rukwa na Songwe. Na katika ziara hii hatufanyi tu ziara tu kuhamasisha watu wajiunge na Chadema, lakini tunaziangalia na fursa zilizoko kwenye za kiuchumi. Kwa hiyo Tunafanya siasa uchumi, kuleta awareness, kuwataka tuwajiunge, lakini kuangalia kwenye ukanda ule kuna nini. Kwa mfano ukiangalia kwenye ukanda ule nimezungumza tuna maziwa. Ukiangalia Rukwa peke yake inaweza kalisha Tanzania jinsi ambavyo kuna kilimo kikubwa sana cha mahindi. Ukienda kuchunya kuna dhahabu, kuna ufuta, kuna utajiri mkubwa sana. Kwa hiyo you wonder tuna boda pale ya Tunduma kwa mfano. Asilimia 73 ya nafaka za mahindi zinatoka katika kanda yangu. Sasa tunaangalia kwa nini watu wangu ni maskini. Kwa hiyo tunaangalia fursa zilizopo, tunawaambia kwa nini waache cha CCM, kwa nini watuchague sisi. Kwa hiyo kazi yangu kubwa ni kuijenga chama, lakini na kuliviri fursa zilizopo na kuangalia jinsi gani serikali inashindwa kuutilize. Tuna ziwa la Nyasa pale. Tuna chuma Liganga na Mchuchuma miaka yote. Tunajenga reli ya Stiegler's Gorge, wakati tulitakiwa tujenge tuchimbe chuma chetu kile. Tungechimba chuma chetu kile cha hiki cha Liganga, haya mavyuma vyote haya kujengea reli tungeyapata hapa hapa, hela ingebaki hapa. Tumeshauri hayo mambo, serikali haikutusikiliza, hela zote sasa tunapeleka nje badala ya kwamba tungekuwa na chuma chetu hapa.
Kwa hiyo kwa pendekezo lako ama kwa maono yako, pengine sasa hivi kinachotekelezwa ingekuwa ni vyema material tukayapata hapa ambacho kinaendelea
Hapa hapa. Yani kwa mfano kingetengenezwa kiwanda kikubwa cha chuma. Hii reli kabla haijaanza kujengwa, na tumshauri marehemu, kabla reli haijaanza kujengwa tuwe na kiwanda cha chuma. Kwanza kingeajiri watu wengi sana. Tusingetoa pesa ya kigeni, dola, tusingetoa dola kwenda nje kununua chuma. Matokeo yake sasa tunatoa hela wakati tuna chuma toka miaka yote tunasemaga Lichuchuma na Liganga, Lichuchuma na Liganga. Siku zinaenda. Nimemaliza ubunge Lichuchuma na Liganga miaka 10. Sasa hivi tunaenda miaka 15 na nimeikuta wakina Galinoma, wakina Makweta wakiwa wabunge huko Mbirika, Lichuchuma na Liganga. Why? Why are we stuck? Ndio maana nasema you wonder nchi hii ambayo you name everything. Sasa hiyo nazungumzia kwangu tu. Huko ni kwangu tu. Yaani ukija huko kwangu kwenye mkoa wangu kuna mahindi, kuna mpunga. Ukienda mpunga maeneo mengi, kuna kahawa, kuna chai, kuna viazi, kuna nyanya, kuna pareto, kuna parachichi, kuna karoti, mbao.
Matunda, mapea.
Ukifungua likiwanda la pale Mafinga pale, kama watu wanaofikiri vizuri, ukifungua kiwanda cha kutengeneza furniture inaitwa furniture za kutoka Tanzania, ukafungua kiwanda pale kikubwa kitengeneze kila aina ya furniture, tuwe tuna export, yani invest hela hapo, utajiri watu hivi. Hiyo Mchuchuma na Liganga hivyo. Ukienda Chunya kule kuna madini, yani kokoa, kila kitu kiko pale. Alafu tumekaa, ndio huwa napenda kumnukuu Bob Marley anasema, katikati ya maji mjinga na kiu, in the abundance of water a fool is thirsty. Yani tuna kila kitu kiko, alafu unakuwa na kiu katikati ya maji.
tunajikunja.